na mwendesha meli. Sasa ulimi ni kiumbe kidogo sana na kinaishi ndani yako. Ulimi wako huo ni mdogo sana, lakini wewe mwili wako ni mkubwa sana. Lakini ule ulimi unaweza kukuletea madhara ama ya kuletea mazuri. Sasa inategemea ulimi wako unautumia namna gani. Ulimi unaweza kukubali tena ifike mahali ukatae. Ikubali. Sasa inategemea jinsi wewe mwenyewe unavyotumia ule ulimi wako. Amen. Tusome kitabu cha Methali 31 aya ndogo 10. Mithali 31 aya ndogo 10. Sisi tunaishi na wanawake, wanawake wanaishi na wanaume, wanaume wanaishi na wanawake, wanawake wanaishi na wanaume. Tunaishi maisha ya wawili. Baada ya maisha ya wawili, tunaanza sasa kupata wengi. Maisha ya wawili, alafu inaleta maisha ya wengi. Maisha ya kwanza ya wawili ikimtegemea Mungu, wanaofuata wote watamtegemea Mungu. Soma 31 verse 10. Mke aliye na sifa nzuri ni nani awezaye kumpata? Yaani kuna mwanamke mahali wewe bwana hujamjua, haujamfikia, lakini yule mwanamke ana sifa nzuri. Sasa swali ni nani atampata? Kuna mwanamke mahali haujafikia, kijana mwenye hujaoa, kuna mwanamke mahali, mwanamke mzuri sana. Sasa shaka ni kwamba hatujui kama utapata yule mwanamke mzuri.
Yeye ni wa thamani sana
Huyo mwanamke ni wa dhamana sana. Yule mwanamke mzuri mahali ana dhamana yake, ana dhamana kubwa kwa maisha yako, kwa ndoa yako, kwa uhai wako, kwa wokovu wako. Ana maisha ya dhamana
kuliko jirani.
Yeye ameshinda jirani na dhamana yenye ako nayo. Usitamani jirani, tamani yule mwanamke ambaye ako mahali, ambaye naye ana dhamana kubwa. Huyo ako mahali ameshinda jirani yako. Usiende 11 10 tu. Sasa huyo mwanamke ako upande gani? Huyo mwanamke amefichwa mahali. Tengeneza sauti, inasumbua kidogo, sitaki iwe juu sana ama chini sana, limit tu. Sasa huyo mwanamke ako mahali pale pale, haujamfikia, na through wokovu wako, maombi yako unaweza ukamfikia. Na through maombi yako si peke yake, yale maombi yako ambatanisha na Mungu, utafikia yule mwanamke. Yaani kumbe kuna wanawake wengine hawana dhamana kwa ndoa yako, hawana dhamana kwa maisha yako, hawana dhamana kwa wokovu wako, hawana dhamana kwa kufanya wewe umtambue Yesu. Lakini tuko naye mmoja mahali ni wa dhamana kubwa sana. Ukimuoa, ukimchukua, ni wa dhamana kwa maisha yako yote. Kuna wanawake wengi. Mtu akikuuliza asubuhi ulikutana na nani? Marinus, jana ulikutana na nani kwa barabara wakati ulikuwa unakuja kesha? Vincent, ulikutana na nani vile ulikuwa unakuja ibada? Wengi sana. Ungekuwa na kalamu ungeandika mpaka wino ishe. Rollings, wewe ulikutana na nani? Mwalimu Pastor Mary, wewe ulikutana na wangapi? Naona unaingia tu. Wewe yako kitabu imejaa sana. Alikutana tu na watu wangapi? Hata wewe ulikutana na watu wangapi? Tosha, huwezi kutana na watu wengi. Dunia ingekuwa imejaa.
Dunia hiyo ina watu wangapi? Wawili. Huyo ni mwanaume na mwanamke. Hao wakati walitaka kuishi pamoja, mmoja alikuwa na dhamana kubwa sana na mwingine. Ni nani huyo? Biblia inasema ni mwanamke, ameshinda jirani, ana dhamana kubwa. Ukimuoa ni mbibi wa mafanikio, si bibi wa laana, si bibi mvivu. Yaani huyo mwanamke wa dhamana hana uvivu, hapomoi nyumba yake, ni mjasiri, ni wa hekima, ana maarifa. Ni nani atampata? 20:13. Kumbe na kuna mwingine bibi hana dhamana. Huyo ni nani sasa? Bibi yupi huyo sasa? Mithali 20:13.
Mithali 20:13 inasema, usiupende usingizi, la sivyo
Yule mwanamke mwenye yule mwanamke mwenye si wa dhamana anapenda usingizi sana. Hawezi kuwa na dhamana, hana faida, ataleta uvivu, ataleta njaa. Malizia.
Umaskini. Uwe macho nawe utakuwa na chakula cha akiba.
Uwe macho na utakuwa na chakula cha akiba. Nitaomba kuja chukue hii version yangu hii, hiyo yako hainiletei vizuri. Rudia pale, nataka iendane na hii yangu. Usipende usingizi ukawa maskini.
Fumbua macho yako nawe utashiba chakula.
Fungua macho. Yule bibi wa dhamana alifungua macho na ameshiba. Yule mwenye hajafungua macho atakuwa mvivu na atapenda usingizi. Nitasema na yako Marinus imeingiana na ya pastor, inaenda pamoja. Aya, soma 19:15. Usingizi nao unaleta nini?
Mithali
Zindoro zirerashina.
19:15 inasema, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito.
Huyo mtu anayetiwa usingizi mwingi ni mwanamke mwenye hana dhamana, ni mwanaume mwenye hana dhamana. Yule mtu ana usingizi mwingi. Isainu watu wameanza kujipanga kuanza kulima. Watalii wataanza kulima, watakawia kidogo, waanze kurudia, wakawie kidogo, waanze kutafuta mbegu, wakawie kidogo, waanze kubalia. Sasa vile watu wameanza kujitayarisha kwa ajili ya kutengeneza shamba, na huyo mwanamke atakuwa na usingizi mwingi. Watu wameamka saa 11, saa 12, naye anaamuka saa 4 anaanza kuota jua. Njaa itamaliza. Huyo mwanaume boma lake litakuwa maskini. Kwa sababu gani? Alipenda usingizi akachelewa kuamka. Hana dhamana yoyote kwa ndoa yao. Sasa ndoa ya watu wawili mpaka lazima mmoja awe wa dhamana, wote mkuwe wa dhamana, ndio muishi maisha ile itapendeza wokovu wenu, ile itapendeza imani yenu. Umanye khali niba musatsa na usumanga, unafika wakati mwingine bwana huwa anachoka, itabidi kama ni kazi ya kuajiriwa atafuta, atarudi nyumbani. Na wewe wakati bwana alikuwa anafanya kazi akikutumia pesa, wewe ulikuwa unaenda tu kununua nyama, maandazi na kupanda gari unaenda kutembea kufanya utalii. Sasa kazi itakapoisha ya bwana, utapata yule bibi hakujiwekeako chochote chenye bwana alikuwa anamtumia kwa ajili ya maisha yao. Lile boma litakuwa maskini kwa sababu bibi hakuwa amejipanga, hakuwa bibi wa dhamana kulinda ndoa yao kwa mafanikio kile kidogo walikuwa wanapata. Hii mafunzo watu wengi hawaipendi, sababu inapiga mwanaume, inapiga mwanamke.
Inapiga mwanamke, inapiga mwanaume. Huwezi ambia mtu umeokoka na una njaa kwa nyumba yako. Haitakuwa wokovu. Itabidi utoke uende uibe. Na ukishaenda kuiba hakuna wokovu tena itatajwa ndani yako. Wizi ndio itatajwa ndani ya wokovu wako. Sasa okoka na uwe mtu wa dhamana kwa wokovu wako huo. Amen. Methali 14 verse 1.
Methali 14:1 inasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake,
Yule wa hekima ana ujasiri, ana maarifa, ana heshima, anajenga nyumba yake. Endelea.
bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Kumbe kuna mpumbavu na anabomoa nyumba yake mwenyewe na mikono yake na mikono yake. Wa hekima anajenga, mpumbavu hana hekima anapomoa. Tutapata verse nyingine inasema kwamba yule mjinga anaitwa na yule mjinga anaanza kumweleza mambo ya vitina. Yule mjinga anaambatana na yeye kwa ujinga wao, wote wanakuwa wajinga. Yesu itsomye. Mumanye munyu bakhali Yesu yamuramo bujasiri bunyishi, lakini shindi shambola nasho ni ubwongo. Nyala kuchinga mukhono bole mutumishi ubola uriko. Yesu yamuyanza namwa bucheri bunyishi uyomba musaza. Musaza bwongo bwewe buchenda kala habupara kala, lakini buli very careful. Basaza bandi nisiweke wote, basaza bandi. Sasa ibe mukhali ulola bwangu, lakini bwangu buloli wibirira bwangu khandi ukoyana. Niba wasala nonyola musatsa bu Nyasaye mbekho musatsa menye khunaye. Nyasaye nakhunyorera musatsa awa wibirira khusala nakhanyola musatsa mwene wa Nyasaye menya ndina naye khandi Nyasaye akhuhe manyalo menya naye. Sasa mutukha abundu bene mupomola inzu yenyu namakhono kenyu, mupomola lukhali lwenyu munyi bene. Haleluya. Yesu itsomie. Sikira khandi nabakhali bandi baliho ni wajasiri. Atapima, anataka kuona jirani yake ni bibi wa aina gani. Atanunua kitunguo arushe kwa moto. Manyuma likuwa kasamba shitungu shiunyatsa manyenyama. Hiyo nini itaenda kwa jirani, harufu itaenda kwa jirani. Jirani ni mwanamke mwenzake. Yule mwanamke ataanza vita bwana yake, ibi boshe bakolatse inyama bateka khu wameru rina walambira makhono, kumbe shiri inyama ta shibereza shitungu shasubima. Mulafurugana amweno yenya abawe bisiko cheche awuyanga shichira musatsa shakula inyama ta. Khu musatsa naye upomola inzu nomba numukhali upomola inzu. Khuno khubola bakhali aba bwongo bwabo khandi butukha abundu bubakoyanya khulaba khuboli makoso. Yesu yabayanza khandi banimio chitse mbabasi, lakini nabo nabachinga bokhumalilakha buchinga khwakhabunyola khumete shitabu shindi khulakhaba shitabu shakhubola shikhulashinyola. 12:4 Mithali, tuko Mithali. Solomoni anatuambia nini?
Mwanamke mwema ni taji ya mumewe.
Wanawake wengine si taji kwa ume wao. Waume wao wana shida, hata akikuja nyumbani ni shida, akirudi nyumbani jioni ni shida. Bibi hamtambui kama ni taji. Mume ni taji lako, ni taji la ndoa yako. Huyu mume wako kama ni yule Mungu alikupea ni taji lako. Mwanamke mwema Bwana anamfurahia. Mwanamke mwema anapenda mume wake. Mwanamke mwema akiona Bwana anakuja anaenda kumkaribisha na kumpikia pole. Izakali sana nureba khutsa bashira aba. Nibanga bafuira ako basatsa baba socks shilaro. Labda ulanyola mundu mulala. Nokhalola nyola hakuna. Akali nureba bashira aba musatsa wakhatsia khuyabisishi wa chioni wakhiya azire ni likoti asubuhi chira bushindu. Achara ni likoti usunja omulolera mushiribwa.
Lwo mukhali amulolanga yenya amulole niyereri shindu mukhono khwifuraha ebe munzu. Shatsia khumukaribisha khu o pole pole, khala amuchingirira ikoti ta, nibanga bachingira basatsa bakhali jacket. Huwezi pata. Mirembe libugana. Mwenza manya muhuliri noku. 9:13 18.
Mithali 9:13 inasema, mwanamke mpumbavu hupiga kelele.
Sasa yule mwanamke mwenye hana ujasiri, hana maarifa, kazi yake ni kelele kwa boma na vitina. Si wa mama simsemeko amen. Amuonangi mulolaho. Ati Bible boli mwanamke muriri muri kulomola mwanamke yeye kazi yake ni kupika nini? Mdomo, kelele. Unajua tu huyo ni mwanamke mpumba. Alafu tisimu tia iti. Hello Jenny. Ulirokali wa Frida. Yaani sio yake, haimuhusu, lakini anapiga simu kwa yule mpaka hata alikopa credit. Anataka kuambia yule mambo ya vitina. Ni mwanamke wa aina gani? Mpumbavu. Kalushira bwana. Khalibatunye kalushira kwa.
Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu.
Ni mjinga, ajui kitu. Ni wa kelele. Sasa wewe ukiwa mmoja wao kelele kwa boma, jioni asubuhi nenda uache hiyo kelele, ukelele, usiwe mjinga na usiwe mpumbavu. Siulekane niliyoko mulitala mumu. Siulekane niliyoko kumusatsa wowo. Mwingine hata aweki ulimi kwa mdomo na kwa bwana yake. Wabukula musatsa manya mwana wa ibule. Wana ni hita musatsa. Nikhandi bandi babula khubujasiri ta. Atola musatsa khurula khushilenya mpaka khwisine bana bikhale. Mukhali mupumbafu, mujinga, mutamanu. Sio mimi, Biblia ndio inasema. Mpaka bakho muno. Limwenyeri bahenza bamwenyeri mpaka bakho muno. Waratsa khumusatsa khanwa, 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 khanwa. Ne khandi bandi bao mukhali narulanga abora khumusatsa watsitsa ta. Afadhali musatsa onyala khubola utsitsa shichira nobola nza khusamula wa George. Shiparu shibere lutsi unyola shibwere. Lucherera manya ulabirira khubutinyu. Khukapita khurulatsa khuwonjeri yenya alakho tsa nuchenda nende khakaria pepa. Khwachacha khwimba Yesu wa inyanza yarunga likobi. Aloli khakaria pe khitsuli bulayi bwene. Lekha achere nawutsa amakhono. Amutorera atseyo. Anzakho. Nza khandi khubulenjakha. Alafu nimegundua wanawake wengi wanatusi mabwana yao kupitia kwa watoto. Sijui kama nawaza ukweli ama ni uongo. Bakhali banyeshi banyakatsa basatsa lakini indirect khubirira khumwana. Muli bandu banga. Saindi buli murambi na uri mwimbi. Uli mulabu na uli no mulabu. Uli mulabu na uli numwamu. Saindi mula khumunyi ande birangi bya makatswa. Lakini mwamenya. Khu nuwibula mwana wa makatswa manya tata wewe. Khulwenya khumunyaka kundu kwimikatswa uku. Unyaka mwana no unyaka musatsa wo. Bashiere ndeba munyiso. Na mundu ubere khushibala khuno ubula murwi. Mundu ubere khushibala khuno ubula murwi. Nuwibuli mwana wanyola abula murwi unyala khulera. Khulunyeka mwana mundu ukuruyu wenyanga kube kushira. Mwanamke mpumba amunyi basatsa mukhali nanyakatsa mwana ukuru uchemera mukhali utacha khuba muri kwekwe sasa ye. Khuri mula wirita mutandikitsa bulayi bwene. Nawora bandu mamukhali anyaka inzi. Umbore tsie wenyu olere bandu benyu. Ne bandu babukula tsisimbo bara khubasatsa babo. Musatsa ano mushiro namaroi. Asa mabutukhu. Inawezekana. Shichira khandi basatsa bandi banyala khuba balochi bukhusama butukhu ma tsisimbwa. Khumukhali anyala khumulanga isimbwa khulondokhana asemie butukhu. Lwaruli lwanyi abola natsa mucho. Umemaliza? Javazi. Umefika 18.
Sijasoma 18. 18 inasema, lakini huyo hajui ya kuwa wafu wamo humo, ya kuwa wageni wake wamo chini kuzimuni.
Unyekana minyeko mitamanu wibirire khumanya minyeko echo shalibi ta. Mundu yakhutsa abirira mwibi minyeko chunyeka echo. Khunutsia mukanisa tsiuranje urule mumasayi kawibulwamo. Bandu bakhutsa bamwibe banyala khulomba paka uteshe tsikhali 100 shonyala khwikhala alala ta shichira ushiri khwikanira mundu yamenya mwibe oyo wamanyako khumusatsa. Utsia wosi anza khwisimbwi musatsa akhukhunga, utsia wosi anza khwipunda iyi musatsa akhukhunga. Shalibi ta kalukha sasa khumasika. Manya masayo kandi kabere muno khulasimisha tsa misi. Hii siyo ya maombi, hii ni wewe mwenyewe kwenza kujihoji. Mufamili omu mundu wali ulunua tsa khumusatsa mpaka yachenda yachenda wibula tsa bana ulanyola yalimu. Sasa mundu wabushira mwibe, wafu wako ndani yako. Haleluya. Wakati mlikuwa mnaongea na huyo bwana, ulimuona na kichwa, ukamuona na miguu ile imepanuka. Kwa Luswahili balanga barime birengi bya makatswa. Sasa mumekaa meza watoto karibu 6 7 wakataka kumulanga kundu kumirenjo akukhunga watu bana saba utsie khandi wibula haundi bakhali bana bandi khandi sita shalibita mundu atsa mwibe akhurumishiranga rulitsa mundu mwenoyo sio mwanamke mpumbavu. Amen. 21:9. Basatsa bandi bao bakwa bakhali shindu shibabulatsa ni tsiskati nebitambaya khumurwi nokhushuka maswi.
Mithali 21:9 inasema, ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi.
Buno bulayi umenye munzu lakini utsie umenye khwirungu. Lirungu litsi khwisa utsie umenye khulombe wene shitali. Khuyomba khumenye nomukhali hasa wiliyoko. Lyene khuliandiko likhubora shina? Yani ulombe khalungu ure khushitali umenye weneyo. Mukhali wakhakhulolakho ta. Khuyomba khumenya nomukhali munzu alala wiliyoko linyishi. Nakachira basatsa banyishi wanaamua kwenda kupata bibi mwingine wa kumtuliza akili. Urula malibiri mtumishi musatsa wanje anzenya ta sayirakho. Ibi ni bwa makosa. Mundu akhutsira mundu akhutsa mufamily mwenye abushira mwiboyo naye achira shunyala khwikhala nomusatsa nomulembe munzu mutuli tawe. Ne musatsa wabo mundu mwene aliyo ta kachira sasa musatsa atsia khabe mukhali ubakho mutulivu ahamire weneyo. Mwenye mwirane mwakhamala mieri 6 musatsa mwene ayuitsa amatsi mwene afuya tsingubu khali saindi mwene aloka bushuma awenya khusairi mwikhale nomulembe ungata urio anjaka Yesu bolola khandi Yesu bolola khumala tsa buyangu shibulakho sheisabo nawo ta tsiuranje urekebishitsa nwakhitsa nwakharekebisha khali khusala ta olanyola tsa makhuba namalayi. Nakachira lo mundu yitsa munabola tsa mutumishi makhuba kanje kakasi shichira shi yarekebisha khurula ingo awitsi sasa mukanisa Yesu amalire iburula ingo kwanza ulembi musatsa asubuhi nimumanyitse yitsa khwibukana na musatsa mulembana asubuhi awitsi usika mahabu khuno mulembe ta mulembe kubuli oshirashe mukolobo musatsa mwene atsire mumaika aluka bushuma nibuli khushitali ukonanga khubolere witsese witsyeyo wahandi nze ndipakasi wahandika ibo parlo musatsa aluka khumaika kulukakho aparashi lwe yikhale henaho naba narulawo Nyasaye muongose amuhiri munzu yindi woma mukaribisha bulayi bwene liyokoli bulayo. Oh, karibu karibu musakhulu wakhitsa wakhachera karibu matsi kayuyako alarula wene yitsi muliyoko lilumu shi alamenya tsi weneyo utabetsa khunjira khumutumishi sayirakho sina amani kelele kwa nyumba, kumbe wewe ndio liwasha pepo liko ndani yako. Choma lile pepo litoke, uishi kwa amani. Ile tabia ya mama yako kwenye alitoka kwao imefata wewe mpaka kwa ndoa. Huwezi heshimu bwana yako, bwana yako heshimu bibi yako, ni mapepo tu. Ibaibe bola zabula hii musatsa numuru kwenzo. Khulesheretsa yena musatsa numuru kwenzo.
Khukatukha karibu sabendi mukhali aba murwi kwenzu. Rekebisheni hapo. Haleluya. Mazayo kaandika hao, tunadanganyana bure. Alafu kuna wamama wengine, wanawake wengine, wakati walioleka hawakufuta namba za simu za mabwana zao, za vijana wenye walikuwa naongea nao. Sasa kuna habit. Mwana mukhana anyala khubora isimu ikhubaye ni mufyala. Ni sawa. Na lokhubera khulachiranga chira shindu khubukula isimu letsia mumare mweyo. Mufyala. Khu mufyala aboli wisonde ala khulomolomere. Mabuli lwosi no mufyala. Sholomolomera hata eyo. Musatsi hivi chunguza. Itukhu lindi bukula isimu eyo utsie mu Safaricom bakhuhandikire tsinini tsiosi. Uli khubira khumukho matinyu. Nakachira khandi khutukha abundu khubola, ukitaka kuishi kwa ndoa lazima mvumiliane. Lazima mvumiliane wakati mwingine. Kuna watu wengi, kuna mabwana wengine nao simu yake bibi hawezi shika wakati inapigwa. Mundu amwakhala afadhali atsie nayo mwipafu, anabulira ngasonje khasomali pole pole, isimu nilimo. Lwa mundu akhubakha narere sabuni mumoni, alapangusa areceive kwanza. Khandi khwatsirira khusimu. Shulekha tsa isimu munzu, mamadam lwa bakhuba mbore, wenye bina, nenye musatsa wowo, ali muno tawe, ali mwipafu. Khuluba noyirukha kangu utire ni bahati mbaya, kulonga kukwi mumatsi ni isimu yeneyo. Kho nokhola urina? Noboli wirushitsa ilongo munzu ni isimu, shichira shi? Mirembe. Naboli khumundu litukhu lindi, makanisa kauchiranga masabo nomba makumbusho, buroho bubemo ta. Roho hawezi kuwa hapo. Kwa nini? Bibi ataniambia anaenda kwao kwa ukumbusho. Sikatai, inaweza kuwa. Lakini si ukumbusho bure. Namanya makumbusho malwa kayo, ipusa, ichang'a, buheyi, biokhulia, bindu bibio biosi bibereyo. Khu niba unyala khuba nende bunyali, ubarebe makumbusho kene kalachaka sashi. Ausikinole shindu shioshio shikhuhiritsa paka ango yao, musala tsa. Musala kwene kuhenza tsa mwitala. Unyala khurula paka mwalekhana nomukhali wowo. Mama mumbenzera shikuno burima. Inzi nze kitsatsa. Niba ukholanga shutsia khulekha. Mashindu shirulisha balanganga bukakati. Balanga kakati na balanga bari isukuti. Mata mwala pima, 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 mabukulile yesa mabohe munda. Mara kushisipitu wenzi khutsia khwakanira kakati. Ulikha musala paka utsie umbore, kuna siku ya kurudi kwangu, enda kwenu. Khumenya muli khutsirana. Khubemo khusala. Mundu wabo alire eso mundu achaka khusiaba yale mundu mushiere, mushiere uyima wamala khwibula. Nabakhaka alire eso mundu machache khusiaba. Lero nundi khali bana bi miaka 18, baba wamala eso mundu muli khusiaba. Na bali mukanisa khandi ni kiongozi wa youth. Haleluya. Nimetaja mtu jina, si unajijazia tu mwenyewe. Na Timotheo abola ari, 21:12. Mukhali musatsa wakhayanza khutsia khwirungu khumenyayo ta. Yaani musatsa wo, ala, ulakhayanza acherera tsa kila siku butukhu, butukhu, butukhu. Khucherera butukhu okho, aritsa aliyoko, nitsa mubasu. Khali basatsa bandi bamanyitse ingokho tsia bali natsio munzu mwabo ta. Hana time, ameogopa. Ameogopa khutolwa nomukhali. Hii ndio inachangia wanaume wengi, ukishavuna mahindi mfano uweke kwa store. Ibi no uri khutsa matuma kabwa. Ukurwe kabwa kari. Mundu arulizaho tsisiongo khandi akhola bulayi. Tsinyungu tsia bandu batsira muchera tsialangwa tsisiongo. Chira ene muchenje bulunji, khumurwi nutsa muchera ta, mpaka ikone khumurwi. Luba nokhara mumatsi khusinjilitse khumurwi. Mirembe. Mbola katoto niko bubehi. Mwamanya isiongo? Nutsia khumulera matsi usinjilitsa khumurwi nokonya khumurwi? Eh? Niwakhara mumatsi nalusinjilitsa khumurwi.
Ninotsa muchara usinjilitsa murwi nokunya umurwi. Ninibe nishami khumurwi matuma kalimo mikolokolo sita. Momanye? Munyola kweli. Ndere munyungo mikolokolo sita ashaminyi khumurwi. Bishola tsatsa mumuchara. Lakini nochunguza unanyola ni achenda makini. Lakini mikolokolo jimu sita. Balakana nende mukulishi nokatsa kulitsa matuma. Niburere khwitsanga mo khulukolo mapema shichira urere buyoka uli khumatuka eyo. Khumatuma kakulitsa mikolokolo sita ulamanya. Lwo babola matuma kabwere musto ulabola sa okay sawa. Kumbe wamala matuma ni bina mukhali ubuyoka oyo. Chira khandi mwene abetsa mukara ayinzira ata. Nakachira khumanya khubola wanawake wengine wako kama gunia lenye umekata mbele, umekata nyuma. Ukianza kumwaga mahindi haiwezi jaa. Kwa nini? Inaenda ikimwagika. Ndoa za aina hii pia zina shida zake. Tuko pamoja? Mukhali mulayi khulatoka khushitabu shene shilenya khubola mukhali mulayi yenya abushe saa ngapi? Nibanga bora khumbasa asubuhi khubatsia khwokitsa bindu. Aya, bora khumbasa khubacha khuyanza munzu. Khali mungate. Timotheo anasema nini? 1 Timothy 21 verse 12. Oh. Na second haifiki. Haya, Timotheo 5, 1 Timothy 5 5 13. Haifiki pia. Haifiki pia. Chapter 4 verse 13. Haifiki pia.
Inasema lile
Ngoja kwanza. Hiyo ni 1 Timothy chapter 4 verse 13.
13. Inasema lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa.
Achana na hiyo. Enda 1 Timothy, 1 Corinthians 7:34. Ah, wacha tu, wacha tu, wacha tu. Wacha tutumie hizo. Kuna kitabu ulisoma lakini uliachia njiani, ya kwamba saa ya mwanamke kusoma, kuamka, anaamuka kabla usiku haujaisha. Abukhanga butukhu bushiri khubwa tawe. Haya, kuna wanawake wengine kitanda yao iko karibu na dirisha. Sasa lakona ainyira aikula kadirisha hayanzirwanyi anyola shibala shimwamyenje yikala khandi akalukha mulinjeti. Umepata hiyo? Yeye ni umepata wapi? Yule mwenye anaamkanga kama usiku hujaisha. Mithali 31 verse aya. Angalia Mithali 31. Aya, soma verse 15. 31 verse 15 nasema
Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula.
Anaamuka kabla usiku jaisha kwa ajili ya kutafutia watu wa nyumbani mwake chakula. Chusi na kubereko mama assembly wilwangale. Nembura alamoloma nesra nembura ai kashere. Nare ndikulukhanga nziri intangweyo nzitsakhawa tsingutsa nzimbukuliyo khune nzindere ngulitse mapema sana. Nolondera history mushere mwenoyo khuli n'omwana mu secondary form 4. Musatsa oibala mushere mwenoyo nawe bukuli mwana khula class 8 mpaka form 4 netsingutsa tsyakulitsa etso. Abukha butukhu khulukhutsia khwara tsingutsa. Khwalere akhole khukeuza khwachacha khukulitsa mu khwatsia aronjere khumwana efisi. Huyo ni mwanamke mwema. Sasa akiamuka saa 2 nebatsire khwara na bandu 100 alanyola tsingutsa. Atapata mboga.
Mpaka aamuke mapema. Na wewe ukitaka tena kufaulu kwa boma yako, nyumba yako na bibi yako na bwanako, mpaka tena mjilimit mambo ya usingizi. Mwingine ataanza kulaumu mwingine hakuna sukari, mwingine hakuna unga. Sasa kwa watu wawili nani walisema kwamba alete vitu vyote? Si ni sisi wote. Mimi nikienda kung'oa visishi kwa fulani, na wewe si upaki kutengeneza mahali pa kuweka mboga. Tusipende usingizi. Amen. Unaweza pata watu wanapenda kuamka mapema sana kwenda kuona Ruto, lakini mtu hawezi amka mapema kwenda kanisani kwenda kuomba. Kunyola nanga. Amen. Sasa yeye anaamka mapema na kwenda kutafutia watu wake chakula, watoto wake, bwana yake, hata mwenyewe. Hapendi usingizi. Na wengine wetu tukishapambazuka utapata liuba lyakacha kurula iye mundu bukuli khasoko khakiti moto uzira mukuru. Tena kuna verse ingine kijana ameachia kwamba mpumbafu anasimama mahali palionuka kwa mlango, aone wajinga wakipita, anawaita, anaanza kuwapikia story, alafu anaambatana na yeye kwa zile story zenye hazina thamana kwa ndoa yao, kwa maisha yao. Sijui kijana hiyo kitabu wajinga. Alanganga babiri bukhonjera amba khubolera khu uliruka baboli mutamani mwana akoberawo nabe naera amabere ngo batsi batashiri chai musatsa asamule balomaloma tsitaka 30 adusa mabere ngo mabere kaboyi kachara bikhutekhwa bang'witu linji siali mukhali mujinga. Haleluya. Khu bakhali nohenza bakhali boshio nonyola mukhali khulanga tsa lubitira mbora a nanyola buyango nanya khwitsa khale tsia khutsishughuli tsio tsio hautahesabiwa kuwa mjinga. Khandi inaenda mpaka makanisani. Ukipata kanisa la vitina na masengenyo, roho hawezi kaa ndani. Na wanawake wa aina hiyo wamejaa kwa makanisa, hawataki roho. Ukimwongelesha mambo ya roho anasema fulani ndiye alikuambia. Hana imani ya kwamba wewe roho amekuzungumzia, anakataa. Amen. Kuita wajinga ni gani hiyo? Kitabu gani hiyo?
Mithali 9 mstari wa 13
Haya, isome.
inasema, mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu. Hukaa mlangoni pa nyumba yake,
Hapa hapa yikhalatsa ya hamukuru ya
juu ya kiti mahali pa mjini palipoinuka,
hamukuru ena ni hichingu ale ara khuisoko yikhala ikulu mukuru acha khuhindula tsimondi khubebera khunjira.
apate kuwaita wapitao njiani, waendao moja kwa moja katika njia zao. Kila aliye mjinga na aingie humu, tena amwambie mtu aliyepungukiwa na akili.
Katushi Bubakobera yaba, kuna wajinga wengine wamefanana na ujinga wake, wanakuja kushirikiana kufanya ujinga kwa ujinga sana. Soko hivi urutse ku market bulayi ukuli sukari, mabere, mukati, blue band, uteremuka utsayengo cheni ambulole ambulole ukobera ona mabere ako urenjekhayo muchaka makhuba kenyu ulusinjira lusinjira utsaye nacho omundu mwene oyo naye asinjira atsa munzu unyole mundu bukuli rusi khasiko khenakho utsile nakho nokhola urina ukobereshe.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua maneno yenye anasema nimekumbuka hata mimi nyumbani. Mimi kitambo nilikuwa nimesema wakati nitaoa nitakuwa nanunua breakfast jioni. Kwa sababu wakati mwingi nikitoka nyumbani asubuhi ninakutananga na wanawake wengi kwa barabara, lakini washanunua zile zenye walikuwa wameenda kununua, lakini wamesimama tu. Ukienda ukirudi utampata tu tena hapo, na amebeba maziwa na escort. Kidogo utaona mtoto amekuja kumwambia mama anachelewa mahali nilikuwa naenda. Na ni wengi tu wanafanya hivyo. Sasa wanashindwa, alikuwa ameenda kununua breakfast na kuna watu wameacha nyumbani. Hata huenda kuna bwana yake alikuwa amemngoja alete chai apike ndio aende. Ndio wengi wao wanaenda kazi Ukiwa njaa. Na wanaume wengi wenye wanakula kwa hoteli hawakuli kwa hoteli kwa sababu hawana chakula kwao. Anapiga hesabu lunch time anafaa kukimbia nyumbani 30 minutes ndiye arudi kwa kazi. Anapiga hesabu zile masaa zenye utatumia kupika lunch, anaona area kule kwa hoteli. Kwa hivyo nyinyi wenyewe ndio mnasababisha wanaume wengi wanakula kwa hoteli. Asante.
Ukula uri breakfast bachinga bariko bakasingira bakachaka bitina anjira yena. Khwikholekha nakhakaria pepa. Mary nyakhurumishira lira lyo lakini shembola iwe ta. Yakhana khakaria pepa ambolole utsyayo. Osenjera. Mabere kayo mo mukati koyo mo sukari bere mo pulupandi osenjera. Mulomolome nakhakaria pepa tsa uwo ushokha mukuru. Saa 12 mpaka saa 5. Sasa nang'wicha saa ngapi? Natsi khukhabira mukorokolo saa ngapi? Mulanga mushene. Nakwo mushene kwenoko. Kanisa lenye lina mushene, roho hawezi kuwa hapo ndani. Pastor mwenye na mushene, hakuna roho atakaa ndani yake. Amen. Sasa sisi wale tunakuja kwa ajili ya maombi, kuna vipengele ndani yetu pia lazima tuviangalie. Tusikuje tu nakuja tutabiriwe, tuombewe, hapana. Tata kuna mengine kitengeneze. Alafu kila wakati nina msimamo wangu tu kwamba wanawake wengi ndio wanaharibu maboma za watu. Wangapi wananiunga mkono? Mbubakhali banyeshi bononya matala k'abandu. Iwabo yarula mulitala linduli. Awoiza mulitala ly'obukristo. Alameka sure mpaka alaisa mulitala omo induli. Sira, kuwana, kutafutana, waganga itaingia. Wandu munye basatsa wenyakhana munye muhenze imoni yule nachenya lelu na imoni shi. Khuni bambora bule bundu bubereho buhindula tsimoni bwakhalaba. Obemanya le okhola ori nangwa olanyola wamenya nenzukha miaka 10 mukhali walera nesho wamanya ta. Chira yali wabo. Khandi bakhali buluyoka mulitala abo nibachungusa bamubalochi. Liloko libere wabo. Yenya akhubirira yakhubirirakho nalera khayukha bulayi bwene. Nokhashere nomba khakhutu. Mwenza muri manya mura kambolanga. Nemba nengata shumbolera hangati ni hale. Nilipata habari ya kwamba kuna mwanamke kabati, kuna mlango ingine kati kabati iliingia kwa nyumba, kuna kamlango bwana hajajua chenye kilifungiwa ndani, lakini inafunguliwangwa kama bwana hayuko. Muzazi wamanya munzu miaka 25 years nende linini lishere lifwana mukolokolo yafungirwa tsao. Muzazi ikula khumuta khulera yale inyanga indi mwana ambora papa kuna umbwa kwa kabati. Mzaona umbwa eh. Mama anaweka hapo umbwa kubwa. Kwa mzazi hatai matsamukhali bwana alitai mtu bibi. Kafunja kale kakifuli, alianguka chini kwanza. Shock. Lishere shibokoboko. Nakholari shakhunga mukhali yote khali nakhunga amala buyango. Baibula bana balochi mwashirikana nomukhali mwana mwaibula bana bena nabalochi bilishere. Khali nomukhunga khali bumukhunga ulitsa nililoko. Yenya mukhunge nashe khunyola naye mwana ta khwabe ufauli. Haleluya. Khumukhali shikenya luli mukabati bu yako mulyango nenzitsitsa mutsa wenyene. Khandi makhuwa kana kanyoli khwisukha iyi. Echo ibero ni milyango ngoro chinne. Mulyango mulala kuwo mushere ne utsa mutsa wenyene. Undi mundu atsa khumuta. Ne babora ko munye. Khulipiti butukhu mushere yakhukona khali nili saa 8 tsimukhalakili kafuli eri mwikule khumuchoyomo. Mwitsa mumbolere. Kene kabalolamo nesaino khali balola nguro bakhutsana nguro bashili mwoyo. Mwene mwene yabayira mucho. Shindu shene shinguro shichira shikhatsa khukwa khumucho mune. Shairwa malako. Mushere khubukha malondo saa 12 atsa khusundula makila siku tsa khula mwaka mpaka mwaka saa 12 malondo.
Chunguza khu malondo akatsa khusundwa ni malondo kashi nikasundwa alishi. Khunonyola noli mwana muyayi noteshitsa mukhali isukha yiye tsisection tsibere tsikhuteshitsayo. Ulateshitsa khurula na malondo asubuhi wenzi khushinoko. Malondo basundula khushinoko. Shosundula tsa malondo mumaremwa lakini kenako katsa khushino. Murebe Matasi alambora makhuba kenako. Matasi dikoni isukha. Yesu itsomie. Sasa wakati tunakuja maombi, tunakuja kutubu vitu vingi. Senje. Iliendaje? Amani ya. Yale nasema si mbali yako. Yako. Ndio Biblia hii moja inasema mwanaume akitaka kuoa, turudi kwa ile mila ilikuwa ya hapo nyuma kidogo. Tafuta auntie. Khaba auntie. Na tafuta msichana wa kuoa. Kwenye auntie yako kuna wasichana wako huko na anajua hao ni watu wazuri, hao ni watu wa aina gani, yabana bakara na bana bayinziri. Lero matukhu kano mwana itsatsa nomundu angukurwa niwilisherene niwinzukhane niwingoyini nokhubimba mbiri butukhuni ayikhala khuyu musakhulu chakitsa manye munye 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 ni mwana akhubola tata nekhurumulira omukhali wanje uyu witsa khuparaka tata atakufunja miguu. Nibisa indu walola shindu walola chira wazee wa hapa nyuma na wamama hapa nyuma. Mwanamke tu akiona msichana mara ya kwanza kwa boma anajua tabia zake kwa kumuona tu, kumwangalia tu. Nakhareba unda mukolobo khulero khunuinina matata wewe ni nala halwanyi khunina marina. Mundu alamburanza funga funga mdomo. Ya jirani sayatu. Iziko yabo itsa khuchinga makata ya nabola ai shibala shini shatinya. Nibitsi nende ise muyayi. Wosi bitsi khwinama bahashina makata ise nabo khupikipiki naye lalishi. Khwikholi sasa khulomoloma khubana besikulu bere balomoloma mashukuru babaya. Enza uyo arumula bulayi mpiro. Yani khali munyi bashiere toto. Niba uli khumundu manze kitsande mubuli khuboresa mwana wa Kristo bwa toto wawa. Nyasaye ali mwikura inzu indayi. Mukhali mulayi anyolekha alishi. Anyala khunyolekha khubirira khwekitsa mwana wowo. Usingoje hiyo pastor akuja afunze. Lakini akutuli mwana wa khandi sasa wewe tabia zako zilikuwa hizo. Chochote chenye unaona kwa watoto wako lazima kiko kwa kati yenu watu wawili. Uongo ama ukweli? Kiko kilikuwa. Onda akubora manya matokano ni ka digital. Yaani mtu mzima na akili mzuri akuboranga hii ni digital life. Hii si analog. Mtu wa ai. Sawa. Ni wakati wao lakini hawataishi. Watakufa mapema sana. Haleluya.
Manya youth. Sasa hiyo nini? Bantu sababere bakololo khubasakhulu bashiere bahindira. Bandu bakalosha abana. Shichira sasa balondi mambo na digital ya watoto hata hao wameingia.
Na digital na watoto. Nobora mundu akubora bulamu nibwo nunundiko. Barula mwana loko. Khubalamenya matokho kanga. Yesu itsomi. Sorry. Alafu wakati anaenda huko kwa Bwana sasa, atapata mama kijana ako, baba kijana ako, na uende ni watu wa dini wameshika kanisa vizuri. Na mtoto wako amepeleka kule udigital. Sia mama kwikise. Sia tatu kwikise. Sasa nikawa mtoto ametumwa kufunzwa, itakuwaje tena atoke kule na nguo zote? Wewe unafikiria amekuja kufunzwa kweli? Si ni njia kufukuza? Hivyo aikhala kwa hano kalushio. Kumbe washaachana na huyo msichana. Mtumishi sara mwana wanje sikali sio atakaro la muzwa. Diana lisala mali chimerokota. Funza mtoto wako mapema. Nifunze mtoto wangu mapema. Uzuri ama ubaya wa hapa vile nafunza hivi, nyinyi mnapiganga picha kwamba yako kwangu. Hamuoni hata mimi najifunzia hapa au jifunzia hapa. Mparaka nze kitaka kai wanje wenyene. Basi mwenye muone kabi wenyu kabla yeye wanje na wakali ni sawa.
Tufunze watoto wetu. Tufunze watoto wetu Mungu ni nani, kanisa ni nini. Haleluya. Nishasema mara kwa mara, mushiere mundu mukhali khandi anyala khunonya bana mulitala. Amusatsa akhamanyikho ta. Muulitse na kabisa. Muko makini kabisa. Wakati mzee anajaribu kusema mwana huyu, mwana huyu, ibo manyo bola uri. Shina sho ara mwana. Nibula yana mwana mwene huyu. Sho ira nibula. Tata lomolomo, baba ataongea tena kweli? Atanyamaza. Na ile kuongea aliongea kushaleta laana. Hiyo itatokaje? Mtumishi saira kwa mwana wanje. Saendi. Papa mtoto ashalaani mtoto. Mpelekea ashike mtoto. Hata juzi tumekuwa hapa na wengine wa Jumapili kutoka Ishiringa. Sijui kama wako hapa. Yaani mnaongea maneno kimzaa mzaa lakini inafanya kazi. Mzee shika kijana mkono, mama shika kijana mkono. Mlichelewa kuleta, endeni wacheni aende sasa afanikiwe. Aliachia shule form 3. Na maneno ilitoka tu kwa wazazi. Na mwenye bashere muli ni tsisiri tsindi tsiene tsetoka. Ibi ni wamanya wibula mwana mwana bora musatsa bo hira wibula. Ni musatsa na yibula no ni wachinga miri tisani wibula. Khumunye babiri wachinga miri tisani bi. Hira no la nibula hira yo. Wibukula mwana hiriyo. Ibi ni wakenya bukuli mwana hiriyo ibo wamanyayo. Musatsa aboletse mwana hii sio mzuri. Haya, hii style ya watoto. Muyai weru, mwana wanje muyai nende muyai weru, mwana wewe muyai nende mwana wanje mukhana. Barulango bachimirana makhono, batsitsa shopping. Shopping bachimirana muri. Ni watu of sasa mwana muyai mukhana wenya khubulisa namuchimirari. Nibo yuno mukhana wabo namuchimirari batsa khu shopping. Tata hera khuta. Uyu ni mwana nguyu, shina shupara shinyala khwikholekha. Kesho yake mimba. Mtumishi khusayira khukhohera batsi bakholera bahiralishi. Vile walisa wale. Wabirukhakirana wa Pastor Mary wana wabirukhakira abahira bana be. Ambo khubukulira khu mwana wibulwa mwana wabo wibulwa khu mwana wabo mwana. Makosa ni ya nani? Sasa pastor anachukua nafasi kusema maneno vizuri hivi, washiriki wakiangalia tu. Anawachia tu pale kwa mlango akienda nyumbani. Unaona yenye alikuwa anakataza inafanyika. Tufanyaje? Yesu isomi. Vitu vingi tumepuuza vya Biblia. Kuna vitu hapa vinafanywa tu manyamwima. Biblia inasema kuna mwima ndani lakini kwa njia ya Ukristo tunapuuza. Ati tuko digital. Tuko digital. Digital? Sasa which means hii Biblia ya digital lazima ikuje. Analog lazima itoke. Na yote ya analog yenye iliandikwa itoke, tupate tu ya digital. Alafu khandi khutsiku Yesu. Tuko na Yesu wangapi? Tuko na Yesu analog na Yesu wa digital. Tusiharibu neno la Mungu kwa vitu vidogo vidogo vyenye tunaweza tukajifunza tuishi maisha ya ushindi. Tabu zingine zinatupata kwa sababu tumeyapuuza ya Yesu mwenyewe aliweka, tunayekanyagia. Unaweza tembea kwa uombaji sana, kumbe hata si kwenda kutabiriwa, ni wewe kurekebisha tu. Yesu isomi. Matuko kali kinyuma kabisa na uranga ukishachinja kuku sana sana choko. Emondo balanga uri mu Kiswahili. Yo firikisi ama ndio nini? Emondo mwana shikenya ali khu emondo tata nale hota. Lero matuko kanu kwanza mukhali na uletsa emondo ni musatsa leo. Khuna abe mwana. Nakajira kuku hatuwezi weka kuku, ni laana imeingia. Musatsa wairwa emondo ya kulikwanga na sababu ya papa boma akule imondo. Si mama. Nakajira kandi ba introduce bukora bundu bukhobola mukhali shikenya ali mabuyo tawe. Shirenje shingokho mundu walitsanga yalenje mwana muyayi washebwa lero nunudiza mwana miaka 4 barereko shirenje. Kukhu amba ambutsuli shirenje ishi. Na babolanga nulya shirenje nushiri khushebwa tutakuwa na shida wakati tutaenda kutairiwa. Hiyo maneno tulipuuza. Angalieni vile watoto wetu wako. Haleluya. Alinolanga mshiere wa zamani wa miaka karibu 91 akucha lesson kama ya Jumapili.
Kabashere banyala khukhola muno bali muno mushere yekitsa khali muyanze ta. Batsia miayo, batsia inacho iye, batsia khwora mubasu, benyi khuwulira ta. Kuhusu imondo.
Nini kasundi akina nani wenye wanafaa wakule?
Kasundi ingokho. Wamama, wazee, wakongwe. Ungomere khala abola he oyo.
Wamama.
Wakongwe.
Huku chini wasee wakongwe ndio
Kabila gani hiyo? Wawanga, Bamarama.
Bamarama nende Batsotso.
Haya, mwima. Bandu banende khutsibitakho ingokho yalilwa nende mushiere muhindira. No musakhulu muhindira. Sio mtoto sana sana bashiere. Aya, khune shinyama shindi khandi khungokho sha bandu bandi kabila indi nabo balitsanga notupanda bundi ta. Sasa mwima kwanga bandu.
Yaani ndangu hii banyala khwa mwana indumbu, lakini musakhulu bamuhe ikasundi.
Bamarama oro Bawanga inatendeka huko. Kalitsa manyilo unyala khwinula tsinyama mwa pastor. Babukuli shindu shubu nini boli shina shina. Ine shina yumwana. Eh?
Indumbu.
Indumbu. Babukuli indumbu barere mwana, yani itakho inu sasa. Babukuli indumbu barere awo. Babukuli mondo barere mwana. Nimusakhulu na bamwere shindu khupakaniro, isn't it? Ibula yenza khutsobola ta khumukhali wanje mima kwa bole chachi khura mwana wanje. Emondo mwana ali tata nalitsa ikhupakaniro. Ikhupakaniro mwana yenya ali ikhupakaniro. Khandi ikhupakaniro alilwangwa nende bana bakhana. Ni mwana muyayi khunende sehemu indala khupakaniro neyo shikenya alite natushi khwatong'ole ahe mwana mukhana orasiwe. Ero nonondi bana bayayi banyanya manya litinga lisietsa mikhonye. Gani ikhupakaniro. Ehe. Khandu khenakho babolanga mwana mukhana natsia lukhali alasumbula mwana muyayi mulukhali khubisashe munye nakachira khukoyana zaidi. Marinus yachenyiza ala. Una hiyo habari? Enda uliza mama shali mwisukha. Mubore ingokho ipati ibero mwana muyayi shikenya alita alakhubolera.
Mtumishi khalinze mama yambeza shirenje atikachira nali nashewo nenze shene shikhauliza nakhota.
Wenya khushirenje ta.
Yaani huwa naona tu ni kama nakumbuka vile huwa inafanya anasema ai.
Nekhali shirenje kona ni inyama yokhubaba. Hii ilikuwa makusudi ya kutesa tena vijana waliotairiwa ama namna gani? Inyama yokhushirenje tawe fwana makhanda tsa ne makhanda mola achiriri bushumani. Mirembe libukana. Nakachiranga.